Wilaya ya Kalambo kwa mwaka 2019-20 imefanikiwa kupandisha madaraja watumishi wapatao 540 huku walimu wakiwa ni 455 na idara zingine ikiwa ni 85 na huku watumishi wapatao 52 wakibadilishwa miundo yao ya kiutumishi. Wakiongea kupitia kikao kazi kilichojumuisha watumishi wote wa umma wilayani humo, wamesema kumekuwepo na changamoto kubwa ya watumishi walio masomoni kutopandishwa madaraja licha ya kwenda kwa kufuata vigezo vyote. Wamesema mbali na hilo pia kumekuwepo na changamoto ya ukosefu wa vitendea kazi kwa walimu wa elimu maalum na hivyo kupelekea kutofundisha kwa viwango vinavyotakiwa na kuiomba serikali kujenga madarasa pamoja na kuongeza vitendea kazi.
Yuko masomoni hawezi kupanda daraja. Sisi kama walimu tunashindwa kulielewa hili sawasawa, kwa sababu mwalimu huyu amefuata taratibu za kisheria za kuomba ruhusa, amekwenda masomoni akiwa ameruhusiwa, lakini leo tunaambiwa mwalimu huyu hana sifa ya kupanda daraja. Ili kwetu tunaona kwamba sio haki.
Na kwa mfano katika wilaya yetu ya Kalambo kwa sasa hatuna mwakilishi katika wilaya ambaye amesomea elimu maalum.
Afisa utumishi wilayani humo Amar Sultani amesema wamepata mwongozo mpya kutoka serikalini unaoelezea watumishi wote walio masomoni kwa muda mrefu kutopandishwa madaraja.
Na mwongozo wa safari hii ulipokuja pamoja na mambo mengine, kwa hiyo ofisi ya utumishi wametoa mwongozo kwamba watumishi ambao wako masomoni kwa muda mrefu hawastahili kupanda daraja.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Msongera Palela amewataka watumishi wote kujenga mazoea ya kuchukuliana katika vituo vya kazi kwa kuishi kwa amani bila migogoro kujitokeza, kauli iliyoungwa mkono na katibu tawala wilayani humo Frank Scharwe.
Kwa hiyo jambo kubwa ni kujifunza kuchukuliana. Wewe ulioko chini, tambua tu kwamba huyu kiongozi wako kuna siku anaamka na modi tofauti, kuna siku anaamka anacheka, lakini kuna siku na yeye kakorofishwa, kakorofishwa na baba, kakorofishwa na mama, visirani anakuja kumaliza.
Watumishi wangu mimi wanaanzia kwa mkurugenzi na kushuka huko wote na taasisi zingine zote. Kwa hiyo yeyote atakayekuja kwangu ni haki yake ya msingi kuja kwangu kusema jambo, nami nitalitekeleza, nitatatua kwa wakati ikiwa ndani ya uwezo.
Kutoka halmashauri ya wilaya Kalambo hapa mkoani Rukwa, naitwa Baraka Rusa.
Kama aliko ndani ya uwezo, basi nitafuata ngazi inayofuata ili iweze.